Hello guys, how are you? Naitwa Teacher Kidaha. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea katika channel yetu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata masomo kama haya na masomo mengine mengi zaidi kila siku. Leo tutaangalia neno au somo fupi sana ambalo tunasema au neno ready. Ready. Hiyo sio ready, ready. Okay? Ready. Kwamba tayari, ready. Kuna namna au kuna sentensi fupi fupi ambazo tunazitumia, ambazo tunaweza kuzitumia kila siku ukilihusisha hili neno ready. Kwa mfano hapo sentensi namba 1, are you ready? Anakuambia are you ready? Upo tayari au mpo? Kwa sababu you inaweza ikawa ni wewe au nyie. Kwamba are you ready? Kwamba upo tayari au mpo tayari. Yes we are. Kwamba yes we are ready. Kwamba ndio tupo tayari. Namba 2, are we ready to leave? Kwamba je, tupo tayari kuondoka? Sawa. Ya tatu, is he ready to marry you? Kwamba yupo tayari, je, yupo tayari kukuoa? Is he ready to marry you? Sentensi ya tatu. Okay. Kwa sababu unauliza swali, that's why tunaanzia a, is au kiwakilishi au nomino labda. Okay. Kwamba are they ready for the party? Kwamba je, wapo tayari kwa sherehe au kwa party? Okay. Kama ndio, yes, they are ready, they are ready for the party. Kama ndio, wapo tayari kwa ajili ya nini? Ya sherehe. Am I ready to start? Kwamba je, nipo tayari kuanza? Unaweza kuwa unajiuliza wewe mwenyewe labda swali fulani kwamba je, nipo tayari kuanza kweli? Yeah, okay, yes, I am ready to start. Sasa upo kuna alama ya kuuliza huku mwisho. Hiyo mtu mwingine anaweza kusema I am ready to start. Hapana, unaanza na am I. Sasa you are asking yourself, unajiuliza mwenyewe kwamba am I ready to start? Au pengine unaweza kuwa unamuuliza mtu kwamba je, nipo tayari kuanza? Am I ready to start? Kwa sababu unajizungumzia wewe. Okay? Thank you guys for watching this video. See you next time. Kama ndo mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, tafadhali nakuomba subscribe ili kutopitwa na vipindi vyote ambavyo kila siku tunavi-upload. Thank you guys. Bye bye.